Naibu Rais William Ruto anasema kwamba yeye ndiye mwenye tajriba ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu.
Na Ruto amesema kuwa utendakazi wake umedhihirisha yuko tayari kwa majukumu hayo yaliyowezesha serikali ya Jubilee kuweka msingi bora wa maendeleo.
Alfas Lagata na maelezo zaidi.
Katika siku ya pili ya ziara yake kaunti ya Meru, Naibu Rais William Ruto alizuru maeneo ya Maili Tatu, Igembe ya Kati, Laare, Kangeta pamoja na Tigania kupigia debe azma yake ya kuwania urais mwaka wa 2022.
Wangapi wanasema Hustler ndio ataendesha hii kazi? Wapi watu ya Hustler? Wapi watu ya Hustler?
Ruto akisema kuwa amedhihirisha ushirikiano wa karibu na Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka wa 2012 na 2017
Mliniona nikifanya kampeni ya Uhuru Kenyatta ama namna gani? Si nilifanya nikasukuma tena mpaka akapita.
na kumsuta Raila Odinga kuwa hana wasifu unaolingana na wake.
Kwa maoni yenu, si rais anaenda kupumzika next year? Sasa kwa hii watu yote hii, eh? Kwanza niwaulize, kwa hii watu yote, nyinyi mnaona nani anaweza kusukuma hii baada ya Uhuru iende mbele, eh?
Baadhi ya viongozi wakiwemo Seneta Mithika Linturi na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua walioandamana na naibu rais walimpigia debe na kuwarai wakazi wa Meru kumuunga mkono Ruto katika azma yake.
Na kila wakati Hustler akisimama huwa anatuambia tusaidie wale wandogo ili pia na wao wawe kama wale watu wengine.
Mnataka BBI ama wheelbarrow? Hii BBI ikija mtaangusha ama mtapitisha?
Viongozi hao wakisema kuwa harakati ya kubadilisha katiba kupitia BBI haina umuhimu kwa wananchi, ikizingatiwa kuwa masuala yanayowakumba wananchi kama uchochole na kukosa ajira yangalipo.
Wacha kundanganya mambo ya story ya BBI, sababu hakuna BBI, watu wako na njaa, watu wako na shinda Kenya, miraa yetu imefungwa. Sasa nyinyi watu wa Kianjai, priority ni BBI ama ni soko ya miraa?
Naibu rais alianza ziara zake kaunti ya Meru hapo jana, akisisitiza kuwa yupo tayari kupambana na wagombeaji wengine kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Alphas Lagat, runinga ya Citizen.